A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wat-tini waz-zaytuni wa turi sinin wa hadha al-balad al-amin. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wiki iliyopita tulimaliza aya ya kwanza bitawfiqillahi azza wa jalla iliyopo katika Surah at-Tin ambayo inaanza watini wazaitun. Leo tunaanza aya ya pili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaapa kwa mlima uliopo katika jangwa la Sinin, ambapo kauluhu ta'ala waturi sinin. Hichi ni kiapo ambacho kimeanza kwa wawul qasam na apa kwa jabali lililopo katika Sinin. Neno tur katika lugha ya Kiarabu ni mlima wote ambao una miti, mlima wowote ambao una miti, na mlima ule haupo kwenye sehemu za miti. Mlima wenye miti ambapo upo katika ardhi isiyokuwa na miti, yani maana yake mlima uliopo katika jangwa, desert, lililo na mabonde na miamko huitwa Tur. Na miti iliyopo pale ni miti ya zaitun. Ama Sinin, Sinin ni moja katika lugha za Kiarabu zenye maana tatu au zenye matamshi matatu. Sinin au Saina au Sina. Ukisikia neno Sinin au Saina au Sina ni makusudio ya sehemu moja. Lakini neno Sinin lina maana kama vile neno at-Tur. Tur maana yake ni jabal maaruf. Jabal hili maaruf na umaarufu wake limepata kwa sababu lipo katika Sinin, na maana ya Sinin imma katika lugha miongoni mwa lisanul Arab ni Saina au Sina, na maana ya Sinin ni albaraka walhasan, mlima uliopo katika ardhi ya Sinin, ardhi ya Sinin iliyo na baraka, jabali lililo bora kwa sababu lipo katika ardhi bora zaidi katika ardhi za Allah Jalla Jalaluhu. Katika ardhi hiyo kuna jabali Sayyidul Jibal, majabali yote ya ulimwenguni, jabali bora zaidi ni jabali At-Tur. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala analiapia hili neno waturi sinin. Kwa wale ambao wanajua lugha ya Kiarabu, Tur ni nakira, Yani ni jabali lolote, jabali lolote lenye kumea au lililopo katika jangwa lenye miti juu yake. Lakini jabali hili ambalo limekusudiwa hapa limefanyiwa al-idhafa. Maana al-idhafa, limeambatanishwa jabali hili na sehemu maalum. Kama vile leo tunalo jabali ambalo linaitwa jabali la Kenya, linaambatanishwa jabali hili kwa la Kenya, lipo katika nchi ambayo inaitwa Kenya, na linaambatanishwa jabali la Tur kwa kuwa ni jabali lililopo katika ardhi inayoitwa Sina au Saina au Sinin. Hii ni aya moja. Ukienda katika aya nyingine, utukufu wa hili jabali, Allah subhanahu wa ta'ala ameelea pia tena katika sura iliyopo katika Qur'ani kwa jina la Suratu At-Tur. Suratu At-Tur. Madha yaqulu Rabbuna Allahu azza wa jalla? Wat-Tur wa kitabin mastur. Na apa kwa Tur. Tofauti ya Waturi Sinin na tofauti wa Tur, ile Waturi Sinin ni mudhaf ila Sinin, imeambatanishwa jabali lile lililopo katika Sinin. Na katika suratu Tur aya ya kwanza Allah subhanahu wa ta'ala anaapa kwa kusema watur. Ukiangalia maandishi yake kuna tofauti baina waturi sinin watur. Hii waturi sinin haina alif, watur ina alif ambao ni lamu shamsiya almaarifa. Waturi, na apa kwa jabali la Tur, ambazo zote sasa inakuwa zinalingana kilugha. Hii ni mudhaf kwa kitu kinachojulikana, na ile ni maarifa kwa al, kwa kitu ambacho kinajulikana. Na makusudio baina aya hii waturi sinin na ile iliyopo katika suratu Tur, Allah jalla jalaluhu anakusudia jabali alilo mzungumzia kwa kumteremshia wahi Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Jabalu Tur ni jabali ambalo lipo katika Sina, ambalo limebarikiwa, lenye khairi. Alimteremshia Allah subhanahu wa ta'ala nabii wake Musa ibn Imran alayhi salatu wassalam at-Taurat au alwasiyatu al-ashara, zile 10 commandment, wasia 10. Allah subhanahu wa ta'ala alizungumza na Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam akiwa katika Jabal At-Tur. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema wa shajaratan takhruju min turi sainaa tambutu bid-duhni wa sibghin lilakilin. Aya hii ina masala mengi. Kuna masala ya kiaqida, ya kiimani aqida, na kuna masala ya kijiografia, yani namna Qur'ani inavyozungumza geography ni mambo ya kiajabu sana. Ajabu, hakuna mfano ambaye kwa yule ambaye ataelewa Qur'an inapozungumzia upande wa geography na maelezo dakiki jiddan, maelezo yani details za ndani sana, utaona raha ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an baada ya kuapa waturi sinin anaelezea detail, iko wapi Turi Sinin, iko katika ardhi gani. Sisi tukiulizwa kisasa, kwa wale ambao wamesoma geography watasema Tur Ipo katika Sinai Peninsula, upande wa pili wa Afrika ambao ni Asia, katika ardhi iliyopo chini ya Jamhuri ya Egypt, upande wa kusini karibu na Aqaba na Sharm el-Sheikh. Kwa hivyo Sina iko katika nchi ambayo inaitwa Egypt. Egypt iko Afrika, ina sehemu nyingine ambapo katikati ya Egypt na Sina kuna Red Sea na Suez Canal, ambapo kuna Gulf of Aqaba, upande huu ni Jordan na Saudia, na upande huu ni Egypt, Sina. Katikati kuna bandari ya Bani Israel inaitwa Aqaba. Hizi ni details za kijiografia za sasa. Twende katika details za Quran. Details za Qurani inazungumzia nini? Suala la Sina, Jabal Tur. Qurani inasema Jabal Tur liko katika jangwa, katika bonde. Bonde lenyewe linaitwa Tuwa, linaitwa Tuwa. Hili bonde sehemu fulani maalum linaitwa Tuwa, na maana Tuwa ni ardhi ambayo ipo jangwani, ikinyesha mvua hubaki maji kisha yakaondoka. Jangwa siku zote maji yanakwenda, lakini hii ardhi Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni ardhi iliyopo katika bonde. Bonde lenyewe linapita maji, likipita maji hukalisha maji sehemu fulani, kisha yale maji yakaondoka. Inaitwa Tuwa, lakini iko katika wadi. Wadi ni mahali panapopita maji. Mfano wake kwa wale ambao wameenda Maka, wale ambao wameenda Maka, ardhi ya Maka inasifika kwa majabali, majabali mengi. Inaponyesha mvua mara nyingi hutokea mafuriko. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Maka ni ardhi ya wadi. Qauluhu ta'ala kuhusu Nabillahi Ibrahim alipowaacha dua yake, fi wadin ghaira dhi zar'in, nimewaacha familia yangu katika jangwa lisilokuwa na mimea. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hii ni lipo katika jangwa na bonde linaloitwa Tuwa. Kisha Tuwa ni kipande vile vile almubaraka, buq'atin mubaraka, ni sehemu ya eneo maalum lililobarikiwa, sehemu maalum lililobarikiwa, kama vile Masjid al-Aqsa. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-Masjid al-Haram ila al-Masjid al-Aqsa alladhi barakna hawlahu, sehemu maalum. Huenda ikawa mtu ameenda Makka akaona Makka yote ni takatifu, lakini kuna mipaka yake. Na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anasema hili jabali Tuwa, hili jabali Tur lipo katika Tuwa, na Tuwa fi buq'atin mubaraka, lipo katika sehemu maalum ya mipaka iliyobarikiwa. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akituhadithia hii geography ya details pale Musa alipofika katika Tuwa, yeye na familia yake walipotoka Madian, akaona moto na ni usiku, akamwambia familia yake, nisubirini hapa nende nikachukue nikaangalie labda kuna watu au nitapata kijikinga cha moto tuweze kupata njia kwenda mpaka Egypt. Alipofika Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, inni ana rabbuka, mimi ndiye Mola wako, fakhla'an alayka, vua viatu vyako, innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, wewe upo katika bonde takatifu kwa jina la Tuwa. Sina ina sehemu inaitwa Tuwa. Kwenye Tuwa ndipo lilipo jabali la Sina, Atur. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadithia tena, hal ataka hadithu Musa, ishakufikia wewe habari za Musa. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddas tuwa, alipomwita yeye katika jangwa lililo takatifu, buq'atun mubaraka, eneo lililobarikiwa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, falamma ataha nudiya min shati'i, min shati'i. Angalia neno shati'i. Shati'i maana yake ina maana mbili, eneo na upande. Maana ya pili shati'ul bahr wa shati'un nahr. Nini maana yake? Mahali palipo na beach, shati. Na jangwani hakuna beach. Anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala lile jabali lipo katika wadi Atwa, buq'atin mubaraka, sehemu maalum iliyobarikiwa, ikinyesha mvua kuna baki maji kama beach. Alipomwita min shati alwadi alayman, min shati katika upande, alwadi wa bonde, alayman mkono wa kuliani mwa Musa. Subhanallah, details za Qur'ani zinakwenda moja baada ya nyingine. Wadi, shati, al-ayman, yani Musa amesimama, majabali ni mengi, lakini jabali Tur ambalo wewe unatakiwa ulizungumze ni jabali lililoko mkuliani kwako, Wadi al-Ayman al-Mubarak. Sasa twende katika masala ya aqida, nao ni al-iman bil ghaibiyat, kuamini masala ya ilmu al-ghaib. Hii habari ya details namna hii, man akhbaraka ya Muhammad, nani amekuelezea ya Muhammad? Ulijuaje details hizi? Wa anta nabiyun ummiyun la ta'rifu alkitaba wala alqiraa. Hii details namna hii ni nani amekuelezea e Muhammad? Nani alikuelezea details? Ulikuwa hujazaliwa. Allahu jalla jalaluhu, Allah subhanahu wa ta'ala. Wal imanu bil ghaib katika moja katika arkanul iman, Alif lam mim dhalika alkitab la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. Sasa ma huwa al-ghaib katika sura aya hii ya suratu, katika kisa cha Watur. Nitasoma aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wama kunta, wala hukuweko wewe Muhammad, bijanibil gharbiyyi, upande wa magharibi. Angalia details eh? Musa aliposimama jabali lilikuwa mkono wake wa kulia. Allahu anamhadithia mtume sallallahu alaihi wasallam, na labda tutamalizikiwa na wakati tusiweze kumaliza kipande hichi. Wala hukuwa wewe Muhammad bijanibil gharbi, upande wa magharibi. Idh qadayna ila Musa al-amra, tulipompa Musa amri zile 10 commandment na Taurat. Wewe hukuweko Muhammad, wewe Muhammad hukuwepo, lakini kulikuweko na upande wa magharibi. Upande wa magharibi, hii shika vizuri hili neno, wama kunta bijanibil gharbi, wala hukuweko wewe Muhammad upande wa magharibi. Na ilhali Musa anaambiwa wewe jabali Tur lilikuwa mkono wako wa kulia. Wama kunta minashahidin, wala wewe Muhammad hukuwa katika wale walioshuhudia.
Hii ni kuhusu Musa alipoteremshiwa Taurat. Allah anasema ma kunta bijanibil gharbi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia tena sallallahu alaihi wasallam kuhusu Nabiullahi Isa, kuhusu Maryam alayhi salatu wassalam, wama kunta ladayhim idh yulquna aqlamahum, wewe hukuweko vile vile walipokuwa nani atamlea Maryam, hukuweko, lakini unatuelezea details kwa undani kuhusu Maryam. Vile vile unatuelezea maelezo daqiq, details za ndani kuhusu wahi uliomteremkia bijanibil gharbi, wala hukuweko katika upande wa kulia wala hukuweko Muhammad upande wa magharibi wa Jabali Turi. Hii aya hii inaleta ishkal kwa wale wasiofahamu. Je, ni upande wa kulia au upande wa magharibi? Je, ni upande wa kulia ndipo lipo Tur au ni upande wa magharibi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kunta bijanibi turi idh nadaina walakin rahmatan min rabbika. Sasa ishkal hii inatatuliwa baina aya hii bijanibil gharbi na ile aya iliyoko katika suratu Maryam aya ya 52, Mwenyezi Mungu alipomwambia Muhammad, wadhkur fil kitabi Musa, kumbuka katika habari za Musa, innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, alikuwa nabii mwenye ikhlasi na mtume. Wanadainahu min janibi turil aymani, tulipomwita yeye upande wa Turi al-aymani, kuliani. Tuache au tumalize jamani? Ukiniambia niwache, nitaomba nimalize. Sheikh Salihu, nukta moja peke yake tutaweza kufahamu. Angalieni aya ambayo inazungumzia janibil gharbi, inamzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, neema alizomneemesha Allah katika masala ya ilmu al-ghaib. Aya ambayo inazungumzia janibul ayman inamzungumzia aliposimama Musa alayhi salatu wassalam, kuliani mwake ndio kulikuweko na Jabali Tur. Sasa tutaweka vipi pamoja hii aya? Sasa angalieni, huku nilipoelekea mimi ni south, huku nilipoweka mgongo wangu ni north. Mtu anaposema mgongo wa Sheikh Ahmad uko north, amesema kweli hajasema kweli? Umeelekea kweli? Anaposema mimi uso wangu umeelekea south, ni kweli. Sasa tuende katika mkono wa kulia, huku ni mashariki na huku ni wapi? Magharibi. Jabali Turi liko upande wa kuliani mwangu mimi, na ndio upande gani? Wa magharibi. Si tumeelewa jiografia? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Musa upande wake wa kulia kulikuwa kuna jabal, na huu upande wa kulia ndiyo kuna Jabal Tur ambao ni magharibi. Tumeelewana vizuri? Ishkali ya pili, lau Allah Subhanahu wa Ta'ala hakushindwa kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam janibil ayman, upande wa kulia, zote mbili, lakini Allah amefanya kusudi kusema janibul gharbi, hukuweko wewe. Angalia, wama kunta bijanibil gharbi, wala hukuweko wewe Muhammad upande wa magharibi. Lau angelimwambia hukuweko upande wa kuliani wewe Muhammad, hukuweko upande wa kuliani, Mayahudi wangelimwambia wewe si mtu wa kuliani, wewe ni mtu wa shimal. Tumeelewana vizuri? Na hiyo sifa ya ashimal la yaliqu bimaqami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kana yuhibbu tayammunu fi kulli shay'in, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akipenda jambo la kuliani kwa kila kitu. Sasa lau angeliambiwa Wewe Muhammad hukuweko janibil ayman, Mayahudi ungelimwambia janibil ayman ni Musa, ama wewe ni janibu ashimal. Ingelimtweza na kutoa kile cheo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah akachagua maneno janibil gharbi, ambao ni mkono wa kulia aliyopo Musa alayhi salatu wassalam. Tutasimama hapa inshallah, tutakaokuja, je, Jabal Tur liko au haliko? Inshallah darasa inakuja. Wassalamu alaikum.